Kupitia Insta story ya DJ Seven kuna kitu ambacho amekiandika, ni ujumbe huu. Nadhani bila shaka kuna namna ambapo analenga hiki ambacho amekiandika, pengine kuna jambo kubwa ambalo Seven analimaanisha. Sasa ukienda kwenye Insta story yake utakuta kuna ujumbe ambao unasomeka: tunajua kuishi pamoja kwenye umaskini, lakini hatujui kuishi pamoja kwenye mafanikio. Hata kama tulipitia pamoja kwenye shida, matatizo, vikwazo kuelekea kwenye hayo mafanikio. People react different when they are on top. Unaweza kusacrifice maisha yako ukijua mwanangu akishinda tumeshinda wote, ila mafanikio yakija yanatumika kama fimbo ya kukuchapia. That's why people separate when they are on top, hadi kwenye ndoa. Sasa hichi ndicho ambacho Seven amekiandika, akizungumzia kwamba katika ile hali ya watu mnapambana wote pamoja, mkiamini siku moja mmoja akifanikiwa basi mmefanikiwa wote, na pengine mnafanikiwa katika nafasi kubwa kwa sababu mmepambana pamoja. Lakini Seven anasema kwamba mafanikio hayo yakipatikana, basi yule ambaye kafanikiwa anatumia kama fimbo kukuchapa. Sasa hiki ambacho Seven amekiandika kina maana kubwa. Inawezekana kuna jambo amelilenga, na unafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Seven, Harmonize na Posh. Sio story ambayo ni ngeni kwako, inafahamika kweli kweli. So labda hiki ambacho amekiandika Seven ni katika yale ambayo yanaendelea mtandaoni, kwamba amechukuliwa mwanamke wake na vitu kama hivyo. Pengine pia inawezekana ujumbe huu unamlenga bosi wake wa zamani Harmonize, lakini hatuwezi kujua. Labda nikuulize wewe uniambie kwa hiki ambacho Seven amekiandika, unadhani amemlenga nani? Lakini pia unaunga mkono kwa asilimia ngapi ujumbe wa Seven katika maisha yetu ya kila siku? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.